Jina naitwa Abdalla Ndembo, naishi katika kijiji cha Mtukwao. Nafikiri mwaka 2020 tulipokea mradi huu wa ufugaji wa kuku. Huu mradi tulivyopokea kwa mara ya kwanza, nafikiri tulikutana na changamoto. Changamoto ambazo tulizokutana nazo, kuku walikuwa wanaumwa mara kwa mara, lakini tulipokea vifaranga 100. Kutoka kwenye vifaranga hivyo 100 walikufa vifaranga takriban kama nusu, robo ya vifaranga hivyo, vifaranga 25 30 walifariki kutokana na magonjwa mbalimbali kwa kutotambua namna gani walikuwa wanasumbuliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakisia kisia, hatukupata elimu mzuri juu ya kujua kwamba nini kinawasumbua. Kwa hiyo vile vifaranga vingine tukafanikiwa kuvikuza, tukauza vile vifaranga. Tulivyouza vile vifaranga, kwa kweli tulipata mafanikio, tukaweza kuboresha banda. Baada ya hili tukatengeneza banda hilo lingine, na mipango yetu tukataka sasa baada ya kuvipata vile vifaranga na tufuge kuku wa kienyeji badala na hao wa kisasa. Kwa hiyo tukawa tunafuga mle kuku wa kienyeji, lakini katika vifaranga hivyo ambavyo tulivyovibakiza, tulibakiza kuku kama wa sample kutoka kwa hao spishi ya mara ya kwanza ambayo tukiifuga, tukawabakiza kuku wa sample kama kuku watano kwa ajili ya tuangalie wanawezaje, maana tulikuwa tunaambua wanataga mayai hawawezi kulalia. Kwa hiyo tutajuaje haya? Tukabakiza hivyo vifaranga. Kwa hivyo vifaranga tulivyovibakiza kweli vilikuwa vilitaga, na vilivyotaga mayai kweli yale mayai tukawa tunawapa kuku wa Kiswahili kama unavyoona. Kwa hiyo vile mayai yakatotolewa na vifaranga kama hivyo unavyoviona vipo vinaendelea. Sasa baada ya kupokea huu mradi wa mara ya pili huu, tumeletewa vifaranga hivyo 100 na tumepata mtaalamu kutoka NCA. Yule mtaalamu tupo naye anatushika mkono bega kwa bega, tupo nao vifaranga, na hii sasa takriban wiki ya tatu hivyo vifaranga vipo vinaendelea vizuri na bado havijaanza kuumwa.
Jina naitwa Fitina Mbundi, nakaa kijiji cha Mtukwao, mjumbe wa safari ya maendeleo. Kikundi kama kikundi nimeingia kuja kufuga kuku. Kuku kama kuku nishaupata ujuzi wa kufuga kuku wa kikundi. Nilikuwa sijui kufuga kuku wa gani ya wana kichwatara. Lakini sasa hivi nimeshapata ujuzi wa kufuga kuku wa kichwatara na nishajua kwa kila kitu. Nashukuru wafadhili wetu kwa kutuboresha maendeleo na changamoto, na tushazipata changamoto nyingi. Na mpaka sasa hivi tunawashukuru sana, na wazidi kutuongezea juhudi zao, wasituache hivi hivi. Matarajio yetu tupate, tunasomesha, tukishapata, tukishauza kuku, tupate hela, tuwasomeshe watoto wetu, tuwaendeleze.
Naitwa Daline Meli Ngwendimba kutoka katika kijiji cha Chilawandu. Kikundi chetu jina lake Safari ya Maendeleo. Tunataka tulikotoka tulikuwepo hatuna maendeleo, lakini sasa hivi baada tumepata elimu tunaona tunaendelea kwenye maendeleo mazuri. Kwa hiyo tukaona katika kikundi chetu tuite jina Safari ya Maendeleo.
Ah, okay, sawa.
Katika kikundi chetu tupo 7, wanawake tupo 5, wanaume 2. Tunashukuru sana waofisa waliokuja, wametupa elimu ya kutosha. Hapo mwanzo tulikuwepo yani hatujui hata nini ukatili wa kijinsia hatujui, lakini sasa hivi tumepata elimu. Mwanzo tulikuwepo hatuingii kwenye vikoba kama hivi, wanaume wanatubana, lakini baada ya kupata elimu, kwa hiyo sasa hivi tunaingia katika vikundi na tunapata faida nyingi katika vikundi. Kwa hiyo wanaume sasa hivi yani wapo katika kuelewa, hata kama unawaelewesha wanaelewa. Mume wangu naenda kwenye kikundi, kwa hiyo anaelewa kusema mimi naenda kwenye kikundi, na ule yani unyanyasaji ule unakuwepo umepungua sababu ya elimu. Tumepata elimu ya kutosha.
Ninaitwa Ramadhani Lilai, ni mwezeshaji wa shirika la TCRS. Ndio mlezi wa hiki kikundi cha Safari ya Maendeleo. Nafikiri hiki kikundi chetu ndio kikundi chetu cha kwanza kuundwa. Tuliunda mwaka 2000. Dhamira yake kubwa ilikuwa ni ufugaji, na tuliunda baada ya kuingia mradi wa GBV ambao umefadhiliwa na NCA, ambao kwa sisi kama TCRS ndio tunakuwa kama wasimamizi na watekelezaji wa mradi. Tumeunda kikundi, tumepata wajumbe na tunafanya shughuli ya ufugaji. NCA walituletea kuku. Tuliletewa kuku 100 awamu ya kwanza, Tulivyounda tu haya mabanda tukaletewa kuku 100, lakini wale kuku 100 kwa sababu ilikuwa ndio mara ya kwanza na kipindi ambacho walikuja kipindi kile cha mvua mvua, nusu ya kuku tuliwapata, lakini tunasikitika walitokea nusu ya kuku walikufa. Tumeweza kusapotiwa kuku wengine 100. Kuku 100 hawa tunashukuru baada ya kuja hawa kuku, pamoja na katika kuboresha mradi tumeletewa na mtaalamu ambaye huyu mtaalamu ameletwa na NCA wenyewe moja kwa moja, anakuja kusimamia hii miradi yetu ya ufugaji na kilimo. Lakini kwa sasa tupo naye katika mradi wetu wa ufugaji ambao tunaona mafanikio tangu amefika yeye, tangu tumeletewa wa kuku, sasa ni wiki ya tatu hajafa hata kuku mmoja. Ni kwetu sisi tunaona ni hatua kubwa, lakini mwendelezo wa kuku wenyewe tunavyowatazama tunaona tuna 90% ya kuwaokoa kuku wote. Kwa sababu mpaka sasa leo tumefanya chanjo ya tatu, lakini mpaka sasa hakuna kuku hata mmoja aliyekufa. Tuna malengo makubwa kama kikundi pamoja na wajumbe wetu wa kikundi hiki wamejiwekea malengo yao, lakini mimi kama mlezi ama mwezeshaji wao lazima niyasimamie malengo yao waweze kufikia hayo malengo yao. Tumepanga kila mjumbe ambaye yupo katika kikundi ahakikishe anafuga kama tunavyofuga katika kikundi. Hii inakuwa kama sehemu ya demo.